Yeah, what's up, what's up, what's up? Once again, tunakutana tena kwenye matutorials, tunapeana matips na nini, lakini usisahau kusubscribe au sio? Unaweza ukashare maujuzi tunaopeana hapa kwa in case ukihitaji chochote kufahamu au kama una chochote unafahamu, tunaweza tukashare maujuzi kama hivi. So leo hii pia tufundishane au tuelezane, tukumbushane tips, ujanja wa kuedit hizi green screen, namaanisha kuchange background, kutoa mazingira ya nyuma videos, au sio? Kwa itakuwa hivyo tu, ni rahisi sana ikiwa video kwenye background, lakini kabla ya yote lazima uhakikishe video yako imeshoot kwenye background. Hapo ndio utakupa urahisi wa wewe kubadilisha mazingira ya nyuma, ushaelewa? Kwa kitu cha kwanza lazima ni open hapa, nita import hiyo clip yangu. Nimestore wapi hapa videos, kwa nitakuja videos, naangalia hapa video ambayo ina green screen, ushaelewa. Nitachukua video ya mbwa hii ya hii my dog, my dog. So we take this dog, grab man, au sio? So I will input like this, you know what I mean. Nikisha iweka hapa video yangu ambayo ipo kwenye green screen, hakikisha hiyo video umeshoot na rangi ya kijani, otherwise kuna njia nyingine ambayo ni ndefu kidogo ambayo unaweza ukatoa mazingira nyuma. Simple kama hivi. Ukishaweka hiyo video yako ambayo ipo green screen, ushanielewa. Kwa hiyo utaibeba utaiweka kwenye timeline hapa hivyo. Tulia tulia tulia, inakuja. Kwa hiyo ushakuja, tunaye mbwa wetu huyo hapa, ushaelewa, anabweka bweka kwenye green screen kaa hivi. So all you need to do, lazima uende kwenye effect, ushaelewa. Kama unatumia Adobe Premiere CC 2017 utakuja hapa, utatafuta effect ili uweze kuweka effect ambayo itaweza kutoa hiyo kijani ya nyuma, uweze kuweka vitu vyako. Otherwise unataka kuweka mazingira fulani, otherwise hivyo vyovyote tu ambavyo unaweza ukaitumia, au sio? Kwa hiyo cha kwanza ukishakuja kwenye effect, tafuta effect. Kama unatumia hizi CS6 na nini, utakuta hapa After Effect mitaa hii, kwa utaona hapa uta change CC. So mimi nitakuja kwenye video effect hapa, naona hapa nitatafuta key, au sio? Shuka mpaka key. Key naiona hii hapa, you know what I mean? So I think king, see king here, so I will open it, just open it like this, then I will nitatafuta kitu kinaitwa Ultra. Hizi zote zinaweza kutoa hii green screen, lakini my best one nitatafuta kitu kinaitwa Ultra. Ultra mimi ndo naiaminia, ndo konki, yani yeah, simple, inaeleweka, afu inafanya kitu kinakuwa reality, kinakuwa real, you know what I mean? So up down there, t down hapa, tatafuta Ultra key. Kwa hiyo hii Ultra key ukishaiona hapa, make sure unaibeba, unaikuja unaiweka kwenye video, ndani ya hii video. Kwa hiyo utaichukua hivi, just drag and drop like this, inaingia humu. Sasa hapa make sure kwenye upande wako wa kushoto unaweka effect control. Ili kwa effect na maisha effect zako zipo hapa, lakini effect control sehemu ya kufanyia hizo effect zako ambazo umeziweka kwenye video. Kwa hiyo ukishaweka effect hapa, njoo angalia huku juu kwenye effect control. Hapa kuna position na scale na nini, achana nayo, maana ile ultra ipo chini kwa sababu inaenda kuja kwa mtiririko. Kwa scroll mpaka hapa hadi unaiona hiyo ultra key. Make sure unaiona ultra key, you know what I mean. Hii hapa ultra key, ushaelewa? Hii hapa kwa ina vipengele vyake hivi, vitendea kazi vyake vya ultra key. So unaona hichi kipin, make sure you play this pin, unabonyeza hichi kipini bila kufanya chochote, bonyeza na right click tu hivi, ushaona? Beba hivyo hivyo tu, usifanye chochote. Njoo bonyeza kwenye hiyo video yako, bonyeza kwenye kijani hivi, ushaona imetoka ile rangi ya kijani yote. Sasa kama imeshatoka, maana lengo lako lilikuwa itoke. Sasa I will show you something I will do. Nitakuonyesha jinsi tunafanya. Maybe nitaweka mimi kitu chochote, maybe picha au sio. Kwa hiyo nitashusha hii sauti hapa. Sasa nitakuja hapa kwenye Ta add hivi folder hapa, afu nitaingiza kitu chochote ili niweze kuweka kwenye kikae nyuma ya mbwa, ujue kwamba ni mazingira kweli yamechange, ushanielewa? Ya kwa naweza nikachukua umoshi nitaiweka hapo sasa, nitaubeba nitakuja ni udumbukize hapa kati ya kwa nitakata hapo, lakini imekuja na video kwa nitai link hapa, nitai link kwa link ni kuachanisha video na sauti, maana unaweza kufanya kazi chenyewe. Nitai clear hii. Shelewa. Sasa hii inabidi ikae chini, huyo mbwa ndo akae juu ya kwa hiyo itakaa chini, mazingira itakaa chini, afu huyo mbwa atakaa juu. Kwa hiyo hapa kwa vile yote ni nyeusi, lakini ukiangalia hivi moshi ule kwa nyuma, kwa sababu ile imeshatoka yale mazingira, ile green mazingira nyuma imeshatoka. Hapo unaweza kuweka chochote hapa nyuma, unaweza kuweka mazingira ya nyuma nini. Kwa hiyo simple, simple, very simple like that. So enjoy our tutorials guys, endelea kutazama, like, share na comment, pia subscribe channel yetu, au usisahau kutufollow Facebook, tufollow Facebook pa like page yetu W.S Wise and Strong, Wise and Strong Fam, utatukuta pale Instagram, kwa unaweza ukatufollow pia pale. Enjoy tutorials guys.